Habari zenu guys, mi niko mzima nashukuru Mungu. Guys, nilikuwa naomba wasichana wakienda mahali kufanya kazi, wajaribu kukua na nidhamu, wajaribu kukua wasichana wazuri, wale wako na heshima. Heshima sio kitu ya kwenda kununua kwa duka. Heshima itakutoa mahali penye wewe mwenyewe huko unafikiria utapita hapo mahali. Tujaribu kukuwa na heshima, tujaribu kukuwa na akili ya kufanya kazi kwa nyumba ya mtu ama kwa boma ya mtu. Tunapopata madoli za watoto wenye wanachezea, tunaanza kuzichezea tukiweka kwa mitandao, tukisema hizi ndio vitu tulikuja kungoja huku. Haileti picha, hai make sense, hai make sense kabisa. Kuna mtu pale nje anaangalia tu wewe mwenye ulitoka ukaenda mahali fulani kazi, ili ukae siku mbili tatu na yeye afanye nini? Pia yeye atoke aende kazi. Lakini ukichukua vitu kama madoli, unaanza kuzituma kwa mitandao ukisema hizi ndio vitu nafanya na nazifanyia kazi. Ile hali mahali penye uko umelindwa vizuri, uko na maisha mzuri, alafu baadaye mtu awe anatembea kwa hizo video zako na apate umetuma kitu kama hiyo, unasema hiyo ndio kitu umepewa ufanye, uifanyie kazi. Guys, I make sense. Wacha niwaekee huyu msichana, nataka muone vitu zenye anafanya, alafu mpaka ameweka, yani hata Mungu tu, mpaka ameweka kajina hapo juu, na sio vizuri. Hata kama uko kwa nyumba yangu, mimi nakulinda vizuri, unaishi vizuri, nimekuheshimu kama mfanyikazi wangu. Alafu nipate unachukua vidoli, unarusha kwa mitandao, unadanganya wenzako hiyo ndio kazi ulikuja kufanya, ati ulikuja kuosha nyoka, ulikuja kuosha maumbwa, ulikuja kuosha nini. I make sense. Watoto wetu, wacheni tupee hawa watu heshima na wao watupee heshima ingine. Yes, ni wabaya, si wazuri, lakini wacheni pia sisi tuonyeshe uzuri wetu. Ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa unamjua Mungu, haifai ufanye vitu zingine zenye hazifai. Jaribu kuonyesha mfano mzuri, jaribu kusomeka barua mzuri kwa mwingine mwenye ako pale nje. Wewe vile ulitoka huku, kuna wale wamejipanga pale nje, wakuone vile unaendelea wakufuate. Tayari ushaua wale watu mioyo, waezi wakakufuata mahali fulani. Mimi unajua ni wangapi wanataka kunifuata, alafu nifanye vitu kama hizo, hawatanifuata. Wataendelea kusema huyu kwenye ameenda anateswa, sababu anaosha maumbwa, anaosha vitu gani, anaosha nini, haifai kabisa. Huyu msichana ametuma doli ya nyoka kwa mtandao, anasema hiyo ndio kitu yenye anafanya nayo kazi. Yes, hata kama hajasema ama amesema, si ndio? Lakini ukiona mimi nimetuma kitu kama hiyo, wewe unashika na ilaza, sijui naipeleka kulala, sijui naisongesha wapi, lazima tu wewe mwenye unanifuatilia utajua huyu msichana kama hiyo ndio kazi yenye anafanya. Mungu mwenyewe amsaidie. Vitu zingine hata hatufurahishi, hata Mungu mwenyewe hafurahii. Wacheni waekee huyu msichana na guys, tukutane kwa comment section. Nataka muniambie kama hii ni ukweli ama ni sababu. Hata wewe ukiona hiyo kitu utadhani ni nyoka kabisa, utadhani ni nyoka, na sio nyoka, ni doli. Alafu pia utareact aje ukiona hiyo kitu? Uniambie umefeel aje, hata kama ni wewe umeleta mfanyikazi alafu anafanya vitu kama hizo madoli, ati hizo ndio vitu alikuja kufanya huku, ama alikuja kufanya kwa nyumba, ama hiyo ndio kazi ulitafutia mfanyikazi kuoshanga nyoka, ile hali wewe mwenyewe hata nyoka yenyewe huijui ama unaiogopa ama hata usogelei karibu, lakini mtu anakuambia hiyo ndio kazi alikuja kufanya kwa nyumba yako. Kweli.